Na Waislamu kote duniani leo wamejumuika na wenzao walioko Hajj kuadhimisha siku kuu ya Eid Ul Adha.
Siku hii ya Eid huwapa fursa waumini wa Kiislamu kuchinja na wakumbuka wale wasiojiweza katika jamii.
Na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi.
Eid Ul Adha ndiyo sikukuu kubwa zaidi katika dini ya Kiislamu, kwani Waislamu kote duniani husherekea na wenzao walioko Hajj, mji mkuu wa Maka, na pia huwa ni siku waumini huchinja kwa kuwakumbuka wale wasiojiweza katika jamii. Waislamu hutumia Eid Ul Adha kusherekea utiifu kamili wa Nabii Ibrahimu kwa amri ya Mungu na kuwakumbusha wenyewe kuwa tayari kutoa kafara ili kutimiza maagizo ya Mungu na kumfata.
Usisahau walioko chini, usisahau walioko barabarani, usisahau wale ambao wameondokewa na wazazi wao, usiwasahau wale ambao wamefiliwa na waume zao, usisahau wale watu wenye mikasa mbalimbali duniani.
Katika kaunti ya Eldoret, viongozi wa kidini waliwataka waumini wajue mabadiliko yatakayofanyika kwa katiba endapo kura ya maoni itafanyika nchini.
Kwanza tutazame, tuangalie cha katiba inabadilisha, tunaunga mkono, lakini kabla bado pitishwa tuone hiyo katiba iko namna gani, lakini sio tu katiba inabadilisha, sisi bado ona macho yetu tunafunga.
Vile vile kaunti ya Garissa, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale ameitaka kamati ya kitaifa ya kuhesabu watu kufanya kazi kwa umakini na njia halali wakati wa kuhesabu watu, hasa katika maeneo ya wafugaji.
Hatutaki hii census itumiwe kisiasa kuhujumu wa makabila zingine, kuhujumu certain regions. We want the census to be conducted in a more professional, transparent way.
Katika kaunti ya Mombasa kulikuwa na sherehe na swala sawia, huku viongozi wa kidini wakiwataka waumini wa Kiislamu kudumisha amani na utengamano.
Tushirikiane sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walinda usalama na wananchi, kuhakikisha vitendo vya uhalifu vya uhaini vinavyofanywa vya kuweza kushambulia wananchi bila makosa yote, hivi vitendo vipungue.
Imekuwa ni sikukuu ya Eid Ul Adha ambapo waumini kote duniani wameadhimisha siku hii muhimu, huku wakiwakumbuka wale ambao hawajiwezi katika jamii. Kutoka kwangu na kwa niaba ya Runinga Citizen, tunawatakia waumini kote duniani Eid Mubarak. Faisal Abdurrahman, Citizen TV, Nairobi.